Siku ya Jumatano, biashara na usafiri kutoka kaunti mbalimbali zimesalia kuwa zimefungwa kutokana na maandamano. Waandamanaji wakifunga barabara za kuingia na kutoka miji mikuu, hasa katika mji mkuu wa Machakos. Usafiri ulikatizwa kuanzia mwendo wa saa 7. Baadhi ya Wakenya wakilalamikia ughali wa maisha ambao unazidi kuwa kabako kama sababu kamili ya kuandamana.
At least nataka vitu zishuke. Ukisema kama kitu kama unga, tunaumia sana. Unapata mtu ako na familia, kama mimi niko na bibi na mtoto. Hiyo unga mnakula siku moja, hiyo ni 230 imeisha. 230 hujahesabu kuna boga, kuna nini nini, na hiyo ni saa peke yake.
Protest, we can demonstrate, we can do picketing. Hiyo ni ya Wakenya. Na kwa sababu Wakenya ile sauti ya bunge haikuweza kuwasaidia, lazima Wakenya watafute another voice ya kuambia serikali ya kwamba enough is enough. Mambo ya bei ya mafuta mmeona leo countrywide. Matatu zimegoma sehemu tofauti tofauti, bodaboda wamegoma sehemu tofauti and other private vehicle, na ni kwa sababu ya ile asilimia 16 ambayo imewekwa katika finance bill na imeanza kutekelezwa hata baada ya koti kuweka conservatory orders ya kwamba hii kitu isitishwe mpaka ile kesi ya Okiya Omtatah iweze kusikia.
Maandamano haya yanakisiwa kusababisha vifo katika baadhi ya kaunti, hasa katika eneo la Mlolongo, watu watatu wakikisiwa kufariki. Waandamanaji wakiwalaumu maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi kuwatawanya.
The police decided to use excessive force, and we realize this excessive force has been used everywhere today. We cannot have a country where men and women bearing arms use them against innocent citizens. We are told that we have lost lives in Mlolongo, we have lost lives in Emali, and surely this cannot be acceptable.
Sasa Wakenya wanairai serikali ya Rais William Ruto kuwasikiza au kuwa na kikao na vinara wa Azimio ili kusuluhisha baadhi ya matatizo ambayo inazidi kuwakeketa maini. Zablon Macharia, Undugu TV.